Hii glasi naweza nikaifananisha na mtu ambaye ana neno la Mungu. Kwa hiyo ndani yake kumejaa uovu, yaani roho yake ni nyeusi kwa sababu ya dhambi. Sasa kwa sababu ya huyu mtu sasa huyu mtu ndio nilikuwa naongea naye, bwana, tuanze maombi, tuanze maombi, tuombe na kusoma neno la Mungu. Mtu kama huyu hawezi kukosa kuota ndoto za uzinzi. Ataota tu kwa sababu ndani kwake hapako salama. Ndani kwake hapako salama. Kwa nazungumza na huyu mtu na tunakubaliana, ndio anaenda nyumbani. Kesho tunaanza maombi. Huyu mtu kesho akaona, nisifunge wana. Nisifanyeje? Nisifunge. Nisiombe, nisisome neno la Mungu. Huyu mtu atabaki vile vile. Alafu sasa kwa sababu mwanadamu hataishi kwa mkate tu bali kwa kila neno litokalo kwa kinywa cha Bwana, neno ndio hili hapa. Neno maombi ndio haya ambayo yanatakiwa yaingie kwenye huyu jamaa. Yesu anasema, tazama niko malangoni nabisha, mtu yoyote akifungua mlango nitafanyaje? Nitaingia. Sasa tumekubaliana, sasa kuna mwingine sasa, achana na yule. Yule manaka akibaki hivi sana baki hivi hivi. Siku saba zote zinaisha, anaendelea kuwa kanisani akiwa hivi, sio? Sasa yule aliyesoma amekubali, sasa ndio lile neno linaingia, anakunywa sasa ule uzima wa neno unaingia ndani ya mwili. Unapoingia ule uzima, maana yake unapoendelea kuingia unatoa ile sumu iliyoko ndani ya nani? Ndani ya yule bwana taratibu. Haya, amestop, stop tu, amestop kusoma neno. Sasa huyu amestop, ukiangalia ni kama ile sumu imetoka lakini imebaki. Huyu bado ataendelea kuota ndoto. Neno liliingia kwa kiasi. Sasa anasema tuendelee. Ngoja anaendelea kusoma na kuomba. Endelea. Kadri neno linavyoingia ndani ndivyo ndani panazidi kuwa na mabadiliko. Panazidi kuwa na mabadiliko. Ndio panazidi kuwa mabadiliko. Manake utakaso wa mtu yule unazidi kutakasika ndani. Mwisho wa siku mtu yule anamaliza maombi ya siku saba akiwa amejaa neno na toba ya kweli na maombi ya kweli. Mtu huyu anatakaswa, anakuwa safi. Lakini kama huyu mtu angekataa, manake neno ambalo ni uzima lingebaki, kwa sababu kutakaswa kwa mtu au kutoka kwa mtu katika hali aliyopo, anategemewa yeye ili aamue ndio mbingu zifanye kwa ajili yake. Kwa hiyo nimetolea mfano huu, naomba tuende.